Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama kawaida, kama ilivyoada, ipo karibu nanyi kuwaletea masomo, makala na jumbe mbalimbali ili kuweza kuwapa ufahamu kuhusu elimu ya nyota na maumbile. Lakini lengo hasa ni kuhakikisha kila mtu anajitambua vizuri na kuweza kuyafikia mafanikio yake katika mwaka huu wa 2024 ambao kiuhalisia kwa upande wa nyota unaonekana ni mwaka wenye mafanikio kwa watu wengi sana. Leo nimekuletea somo kulingana na mwaka namna ambavyo tumeugawa. Tayari tumeshachukua robo ya kwanza ya mwaka. Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu tayari tumeshamaliza robo ya kwanza, na sasa tumeingia kwenye robo ya pili ambayo ni kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6. Kisha baada ya hapo tutaikamilisha robo ya tatu ambayo ni kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9, na kisha kumalizia sehemu iliyobaki katika mwaka huu kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 12. Baada ya kufikia hatua hii, nimefanya utafiti kupitia namba ili kuweza kuwaletea utabiri katika mwaka huu wa 2024 kwenye robo ya pili tuliyoingia. Ni kuombe wewe mfuatiliaji wetu ambaye umekuwa ukitufuatilia mara kwa mara tangu tulipoingia mwaka huu wa 2024, utabiri huu unaohusiana na namba utatokana na fikra yako wewe mwenyewe. Nikuombe kitu kimoja wewe mfuatiliaji wetu ambaye umekuwa karibu nasi na umetupa muda wako mara kwa mara, naomba ufikirie namba yoyote kuanzia namba 1 mpaka namba 9. Namba itayokujia kichwani mwako iandike pembeni na ufuatilie kwa umakini zaidi. Na sasa hebu fuatilia kwa umakini majibu yatakayotokana na namba uliyoifikiria, na huo ndio utabiri wako katika robo hii ya pili ya mwaka huu wa 2024. Kwa wale waliofikiria namba 1, wewe uliyefikiria namba 1 umekuwa na matamanio ya mafanikio kwa kiasi kikubwa sana. Licha ya kuwa upo kwenye changamoto za hapa na pale, lakini unaamini yupo mtu anaweza kukusaidia kutatua hizo changamoto zako, au ipo taasisi inaweza kukusaidia kutatua changamoto zako, au kipo kikundi kinachoweza kukusaidia kutatua changamoto zako. Ni kweli unaweza kufanikiwa kutimiza malengo yako kupitia mtu, taasisi au kikundi, kwa maana unahitaji ushirikiano ili uweze kutimiza malengo yako. Unachotakiwa kufanya ni kuwasha udi au kuchoma ubani katika kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Alhamis na kunuia mambo yako. Kisha baada ya kufanya hivi kwa wiki ya kwanza, wiki inayofuata hebu peleka maombi yako kwa huyo mtu au kwenye hiyo taasisi au kwenye hicho kikundi. Basi kwa hakika utafanikiwa kutimiza lengo lako na watakusaidia katika yale unayoyahitaji. Wewe uliyefikiria namba 2, katika robo hii ya pili ya mwaka unaweza kupokea taarifa ambazo zitakunyong'onyesha moyo wako. Inaweza kuwa taarifa za msiba, taarifa za kuuguliwa na mtu wako wa muhimu, au taarifa ya tukio ambalo litakusononesha sana. Inaweza kuwa kupoteza mali yako ya thamani au kuibiwa. Jambo unalotakiwa kulifanya katika kipindi hiki cha robo hii ya pili ya mwaka, kama ulikuwa na tofauti na mtu yoyote, ikiwemo ndugu, rafiki na jamaa wa karibu, hebu jitahidi kumaliza hizo tofauti zenu. Wewe uliyefikiria namba 3, jitahidi zaidi kutoa sadaka na kuwasaidia wengine katika kipindi hiki cha robo ya pili ya mwaka. Utakapofanya hivyo, utafungua milango ya mafanikio katika robo hii ya pili mpaka kuelekea robo ya tatu ya mwaka. Bahati itakuwa upande wako kwa kiwango kikubwa sana, ila zingatia kutoa sadaka na kuwasaidia wengine. Wewe uliyefikiria namba 4, umekuwa kwenye matatizo kwa kipindi kirefu sana. Shida za hapa na pale zimekuandama: maradhi, kuporomoka kwa uchumi, kupotea kwa biashara, kutokuwa na thamani kazini, kuhangaika kutafuta mtoto. Haya matatizo yako yanaonekana sio matatizo ya kawaida. Hebu fanya utafiti na kutafuta msaada wa tiba kutoka kwa wataalamu wa tiba za asili ili uweze kutimiza lengo lako. Wewe uliyefikiria namba 5, unapaswa kuwa na subira katika kipindi hiki cha robo hii ya pili ya mwaka. Na ikitokea umepata changamoto ya kupotelewa na kitu cha umuhimu kwako, basi rejea kwa Mola wako na umlilie. Ipo bahati nyingine amekuwekea mbele. Na ikitokea umepata safari katika robo hii ya pili ya mwaka, hakikisha kabla hujasafiri unafanya maombi makubwa sana. Hiyo safari inaweza kuwa na matatizo kwako. Wewe uliyefikiria namba 6, zile ahadi ulizoahidiwa hazitatimia katika kipindi hiki. Unahitaji kuzidisha bidii na juhudi katika mapambano yako binafsi kuliko kutegemea msaada kutoka kwa watu wa pembeni.
Na katika kipindi hiki cha robo hii ya pili ya mwaka bado utapitia changamoto nyingi sana katika upande wa mahusiano na mapenzi. Wewe uliyefikiria namba 7, katika robo hii ya pili ya mwaka unahitaji kupata rafiki au mpenzi mpya ili aweze kukusaidia katika safari hii ngumu uliyokuwa nayo. Ikitokea umepata mpenzi katika kipindi hiki, basi hebu mng'ang'anie sana. Huyo ndiye mwenye funguo ya mafanikio ya maisha yako. Wewe uliyefikiria namba 8, tunakushauri kuwa mwaminifu katika mahusiano yako. Jiepushe na kutoka nje ya ndoa yako, kwa maana utapata matatizo ikiwa utaingia katika mtego huo wa waume za watu au wake za watu. Wewe uliyefikiria namba 9, utakutana na changamoto ngumu mwanzoni mwa robo hii ya pili ya mwaka, lakini katikati ya robo hii ya pili kuelekea mwishoni, mambo yako yatafunguka, utapata riziki kubwa, utapata faida kwenye biashara zako, kama ni kazi utapandishwa cheo na utapata marafiki wapya ambao watakuwa na mawazo mazuri katika harakati za kimaisha. Tunakushauri kupunguza dharau, jeuri na ubishi. Ikiwa utaendelea na tabia hiyo, basi mambo yako yatavurugika. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa makala zetu, tumefikia mwisho wa utabiri wetu katika robo hii ya pili ya mwaka kupitia elimu ya namba. Nikusihi uendelee kuwa karibu nasi. Kama bado hujasubscribe, basi hebu subscribe channel yetu, ubofye alama ya kengele ili upewe taarifa pindi tunapoweka masomo mapya. Lakini vile vile usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare masomo yetu haya kwenda kwenye sehemu nyingine za mtandao ili watu wafaidike zaidi. Asante, nikutakie usikivu bora na ufuatiliaji makini wa masomo yetu yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.